Candidates.
Kwingineko mtazamaji, hatimaye Steve Munyakho, raia wa Kenya mwenye umri wa miaka 51 aliyeachiliwa huru baada ya kuhukumiwa kifo nchini Saudi Arabia, aliwasili nchini Jumatatu usiku. Munyakho ambaye sasa amebadili jina na kuitwa Abdu Karim aliwasili kutoka Jeddah akiwa ameandamana na balozi wa Kenya nchini Saudi Arabia Mohamed Ruwange na kulakiwa na mamake mzazi, mwanahabari mkongwe Dorothy Kweyu na marafiki. Wengine waliomlaki ni pamoja na katibu wa idara ya masuala ya nchi za kigeni Korir Sing'oei na wanakamati wa kamati iliyoshughulikia kumrejesha nyumbani. Akizungumza na wanahabari baada ya kuwasili nchini, Munyakho alitaja kuachiliwa kwake kama muujiza.
Judgment already rendered and the appeal already determined, but the dates for his execution were already set.
We would like to thank the Muslim World League for paying the amount of money that was demanded in dear.
My presence here today is nothing short of a miracle. And I want to begin by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for the gift of life. I want also to thank everyone who prayed for me, encouraged me, and contributed towards my freedom and return home.
On behalf of the large extended family of Mahero, I'd like to say my greatest gratitude, first of all, to our government. Thank you very much for the assistance, perseverance, kila kitu ambao you have made possible. I would like also to extend my gratitude to the World Muslim League, who, as PS committee chairman have mentioned, without them we wouldn't have got here today.
Akina mama wanaoegemea chama cha UDA wamejitokeza.